Guys, kama hamuamini, sijui nitasema ni uchawi, sijui nitasema kivumba macho, sijui nitasema ni jini, sijui nitasema ni shetani. Kama hamuamini, nataka niwapatie kitu kimenifanyikia hapa kwa Waiguru. Na mimi kulingana na dini yangu ya Kiislamu, tunaambiwa usimdhanie mtu, usiseme mtu ndio amefanya na hajafanya. So instead ya mimi nifikirie kusema fulani ndio amenifanyia labda hii kitu, uanze kudhania huyu, uanze kudhania huyu. Mimi kwa upande wangu nasema maybe kuna shetani ama kuna jini mwenye amefanya hii kazi, 'cause hawa majini wana uwezo wa kuweza kufanya hivi. Sikizeni story. Last Sunday na the same jana ikafanyika kitu ambacho mimi kimenikasirisha na pia kimenishafanya already nimeshaamua uamuzi wangu. Na pia ni yani kitu ambacho kimeniudhi sana na kimenifanya tutofautiane na baadhi ya watu. Guys, nataka niwaulize, simu hii, unaona hii? Hii simu, ukiblock mtu na hii simu ublock mtu, mtu anaweza akapiga na ukapata missed call yake. Haya, shida ilianza na hii simu, haka kasimu haka nikashaito haka. Last Sunday mimi nikapika na nikamaliza kupika na hata nikawatolea video ya kushari yenye nilikuwa na, kuna video ya kushari niliwafanyia hapa, nikaonyesha namna napika kushari. Ilikuwa hiyo siku nikapika na nilikuwa na mood guys, nikapika vizuri na chakula kilikuwa kitamu ajabu. Na cause si kufanya general cleaning Saturday jikoni, si kufanya Sunday, si kufanya, nafaa kufanya nini Saturday ama Sunday. Nisipofanya Saturday nafanyanga Sunday ama nifanye Monday, juu Monday kama leo tunakuanga tumefunga mimi na Waiguru, so inakuanga very easy, na pia sikuwa nataka juu pia wageni wanakujanga leo. So hiyo Saturday, Sunday sasa nikasema wacha nipike, nilikuwa na mood. Nikasema wacha nipike, nikishamaliza kupika sasa nianze ka general kangu vizuri kama ninajua nishamaliza kupika. Hii video itakuwa mrefu guys. Mi nikapika kila kitu nikapanga, mpaka nikachukua chakula nikaeka kwa oven iendelee kukua na joto, cause nilikuwa nafanya general cleaning na lazima tuoshe, tutoanishe magas, tuvute, tuoshe, hali kadhalika, mnajua general cleaning. Mi nikaendelea na kazi zangu. Waiguru hakuniambia time yenye watakula, so mi nilisema jua hakuniambia time yenye watakula, wacha tu nipike mapema chakula ikae, cause hii ni chakula yenye hata ukipika mapema bora umeweka kwa ile nini, ile joto tu itakuwa sawa, na hivyo ndio tunafanyanga. Mi nikaanza kazi zangu. Guys, kila Team Strong anakuanga na earphone hapa, na tunavaanga moja, na hiyo moja umevaa earphone moja, simu ikipigwa unasikianga vizuri sana. Unasikianga vizuri kabisa kabisa. Na kama wewe ni Team Strong, niambie kama uko na earphone hapa, inaweza ikakuzuia ukose kusikia hii simu. Hauwezi. Mimi niko juu hapa, niliwaambia tunalalanga juu hapa, ni kwa ghorofa juu, na ni venye hamwezi mkaona pale kuna ujenzi unajengwa pale, kuna ujenzi unajengwa pale. So ukiwa kwa ghorofa juu guys, hizi dirisha, kuna dirisha, hizi dirisha za huku ukifunga hakuna sauti utaisikia mahali nje. Alafu kuna AC. Kijana wa Waiguru akakuja akaanza kuniita kwa ghorofa juu. Ati yani mi nikiwa nafanya kazi zangu pale jikoni nasikia sauti kubwa, najiuliza kwani hao watu wa mjengo kwani wanaitana, kwani Yaani nadhania ni kama kuna mtu mwenye ako juu anaita mwenye ako chini. Lakini hiyo sauti naisikia ikiwa kwa umbali sana. Kwa sababu tukishafunga jikoni, hata ukiwa kwa dirisha uniite, sisikiangi, na AC inafaa inaguruma, si uwezi ukasikia. So ndio mi kama tu nimekaa hivi, nikaona kijana wa Waiguru amekuja, anakaa tofauti sana, amekasirika. Mpaka sikuwa nimejifunga kitambaa na hakujali, alikuja ameingia, napo nikajua he, shetani kweli. Akaniuliza simu yako iko wapi? Nikamwambia simu yangu ndio hii pale kwa meza. Akaniambia mbona nakupigia simu na uchukui? Nikamwambia labda simu labda iko silent. Juu simu iko pale kwa meza. Sawa. Akaniambia niletee chakula huko juu haraka. Mi nikampatia tu dharura, nikasema huyu ni mtu wa sukari, labda sukari imepanda. Unaona? Nikasema labda sukari imepanda. Na kitu kama hiyo haijaifanyika kwa hii nyumba tena. Haijawahi fanyika. Haijawahi, nimekaa miaka 8, haijawahi. Mimi nikapeleka chakula juu, nikaona Waiguru anaomba na nikaweka chakula kwa meza venye tu tunaekanga. Na nikaenda kwa room yake nikamwambia chakula tayari iko kwa meza. Mamangu. Mimi si nikarudi chini niendelee na kazi tena. Nikasikia mtu tena ameenda kwa dirisha ameitana. Alafu sikuwa sasa venye aliitana kwa dirisha nikaacha mlango na nafasi. Unaona, na nafasi. Why? Mimi hii simu sijui hata, yani hata ukiniambia niende nianze kuset sijui. Alafu juu nimekasirika na hasira pia zangu ziko juu, hata nikishika hii simu nianze kufanya anything sitaelewa. Hiyo kitu ikaniudhi, yani ikanihit, nikashindwa, ai, hii ni nini? Yani sijaiona kitu kama hii. Ni nini? Kwenda kubonyeza simu hivi, unaona? Sikia. Unasikia? Simu inaweza ikafanya hivyo kama iko silent? Haiwezi. Kama simu haiko silent, haiwezi ikatoa hiyo sauti. Nikashindwa, hii simu iko silent namna gani na inatoa sauti hiyo ndwa, ndwa, ndwa. Nikasema, juu hii simu sijui kuiseti, nikakuja huku juu. Kulikuwa na mastrong wawili walikuwa wamebaki huku, wameachwa na mwajiri wao, kijana wao, wakabaki huku. Nikajiuliza, sawa, hata kama ulinipigia nikakosa kushika simu, si ungeambia wafanyikazi na ndio hao watu wateremke waniambie nikuletee chakula, kama hii sio kisirani tu. Haya, ni Sunday, sikiza. Nikapanda juu, nikasema wacha nipande juu, nikae, ningojea kule, nichukue sahani. Kumbe wakati amerudi round 2 amenishautia tena, nimekwambia uniletee chakula, sijakwambia uweke chakula kwa meza. Nikamwambia si mnakulianga kwa meza, hata sikumwambia hiyo, kunanga time ya kuongea. Nikajiuliza, si hao watu wanakulianga kwa meza, na kama anataka chakula yake ananiambianga niletee ndani. Mi hakuniambia, na nimeenda kwa room nikamwambia chakula kiko nimeweka kwa meza, ni kwa nini hujaniambia nikuletee? Haya, mi nikarudi nikampakulia chakula nikampelekea ndani, nikasema wacha sasa nikae hapa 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 ndio sahani zikimalizika nichukue, nisipigiwe simu tena juu mimi nimeona hapo hapa kuna kitu ambacho mi sikielewi. Nikauliza, nikaambia team strong mmoja UG, hebu nitengenezee hii simu, nisetie hii simu. Guys, mimi sijaitumia hii simu katululu. Waiguru ndo amenipatia katululu nitumie. Simu ya kwanza kujinunulia nilijinunulia nikiwa Dubai. Hata nikiwa Kenya wakati hizi simu zilikuja sikuwa na hata uwezo wa kununua kaka simu. So mi sijui kukatumia. Haya, hata hizi simu kubwa bado mi sijaijua kutumia simu. Haya, huyu demu akaangalia akaniambia mbona hii simu haiko silent. Nikaambia Kimota, kijana mwingine, kijana, hebu nipigie simu yangu nisikie kama inaingia. Kijana akapiga, simu ikaingia. Nikashindwa kwani kunaendeleaje sasa mimi hata sijielewi. Nilikasirika, nikasikia vibaya na ya mood ikakuwa mbaya kabisa. Hiyo story ikaisha. Sawa? Ikaisha. Na from that day huyu kijana hajai nipigia simu. Sasa Waiguru ndio unipigia simu akitaka chakula. Unaelewa? Haya, jana Waiguru akaniambia nipike. Waiguru akaniambia nipike chicken 4. Akisema chicken 4 inakuanga ni kuku wa oven. Si nikatoa nikapika. After kupika Waiguru ananiambia mimi nilikuambia upike masubus. Yani mpaka Waiguru ananiuliza ni nini kwa akili yako? Ni nini?
Nikamwambia Waiguru, mimi nimesikia umesema chicken 4. Hiyo si kulaumu Waiguru kwa sababu hata kuna driver alitoka huku, Waiguru alikuwa anamwambia kitu, huyu kijana inakuwa opposite, na wakasumbuana, na hiyo ndio ilifanya huyo dereva aache kazi. Kwa sababu mpaka akanunua simu yenye Waiguru akimuongelesha ina record, ndio anasikiza tena. Hakina ukisikiza Waiguru ile kitu amesema ye ndio ameifanya, lakini Waiguru anarudi anasema sikukuambia hivyo, mpaka dereva akaacha kazi. So mimi hiyo nikasema kawaida, hiyo ni saa, hiyo Waiguru mi najua hiyo ni sawa. Na juu ni kitu imehappen kwa leo tu, haina shida. Siku ingine sasa nitakuwa naenda na ujue unauliza mtu tu vizuri, anakuambia enda nitakupigia simu. Mimi nilisikia hivyo, na kama ni mistake ilifanyika ni sawa. Hiyo tukamalizana. Waiguru alikasirika na hiyo ikaisha hivyo, hata haijaifanyika tena. Sasa hizi ni visirani zinajikusanya. Lakini before Waiguru aniambie nilete chakula, sasa jana akaniuliza mbona kijana anakupigia simu hauchukui? Nikaambia Waiguru labda mumepiga the same time 'cause naona missed call, lakini sijasikia, nimesikia wewe na nikachukua. Mi kutoka chini nikajua hapa kuna kitu. Kuna kitu. Either shetani ananitafuta, either kuna kitu kuhusu kijana wa Waiguru na hii simu. Mimi nikaenda, nikaambia kijana wa Waiguru, na mamako ananiambia umenipigia simu na sijasikia, kwani ni nini inaweza ikakuwa mbaya na simu yangu? Juu mamako amepiga ikaingia na yako nimeona missed call, ebu niangalilie. Kijana akachukua simu, akafinya, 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 akapiga kwanza. Kupiga inamuonyesha inaita, inaita, lakini haina sauti. Haya, akaniambia si unaona? Si unaona haina sauti? Nikamwambia kwa nini ya mamako iko na sauti na yako haina sauti? Akaniambia ni kama nimemute. Sijui kumute mtu. Na guys, nataka niwaambie nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mbingu na ardhi, hata kama ni Korani iko hapa, neza nikahapa. Sijawahi kumute mtu na sijui kumute mtu. Kwanza na katululu sijui. Kitu mimi najuanga kujua ni kublock mtu na hizi simu zingine. Sijui kumute mtu, sijui, na si kufanya, na siwezi nikafanya, cause najua nikifanya hivyo itaniletea shida. Ni nani anataka shida? Ni team strong mgani anatakanga shida guys? Hakuna. Na ningekuwa nimemumute ama nimemblock, ningempatia niangalilie? Hapana. Lakini hakuelewa na hakusikia, akasema ati mimi na simpatie heshima. Ananiuliza kwa nini simu ya mamako yangu inaingia na yangu haingii? Si ni kumaanisha umeniblock? Nikamwambia sasa ni kublock why? Kwa nini? Kwa sababu gani? Na obvious ninajua italete mvurugano, najua italete shida, juu utajua tu yani kwa nini? Ati kwani mimi nakupatianga kazi? Sasa anaanza kuniuliza kwani mimi mpaka nampatia zile reason za labda hii simu nikiweka kwa mfuko, wakati mwingine inaweza ikakuwa kwa mfuko nikasikia ikijifanya twi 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 twi, labda ni hiyo. Akaniambia hakuna kublock mtu, lazima uweke namba, uende uchuzi, uende hapa, yani kuna process. Na ni kweli ina make sense, kuna process. Haya, kumute mtu bado kuna process. Nikamwambia mimi nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu sijawahi kumute na sijawahi mute mtu yoyote wa hii familia. Hata wenye walienda wananipigianga simu na ninachukua. Hata wengine sijui wanapatiangwa namba yangu na nani. Na siwezi nikablock mtu. Hata babenyu mwenye alitoka kwa hii familia akaenda, hata yeye sijawahi mblock. Sijawahi kumblock. Apige simu ananipata. Hiyo kesi ikakuwa ni ngumu na mimi ikakuwa sasa hapo hakuna venye naweza nikajitoa, cause hata wewe ina make sense. Ndio ublock mtu kuna process, ndio umute mtu kuna process. Simu haiwezi ikaselect mtu na ikajimute. Na sasa kitu yenye funny, unaona before hii mgogoro, sasa hiyo before Saturday, si ati imehappen after. Kwa hivyo nikamuuliza, kwa hivyo ile siku ulikuwa unanikelelesha unanipigia simu, simu already ilikuwa ime block. Lakini mi sikujua. Si unaona ulinikelelesha bure juu mimi ni innocent hapa. Ni vile hata nikuambie namna gani Hauwezi ukanielewa kwa sababu mimi ni kijakazi, mimi ni takataka, mimi ni nobody kwako. Kwa hivyo uweze ukanisikiza, lakini nakwambia nikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, sija block na siwezi nikakublock na siwezi nikablock mtu yoyote. Cause mimi niko na akili nzuri kabisa kuwa nikikublock itatake one day wewe ujue simu yangu nimekublock. Alafu nitakuja, yani hiyo itaniletea shida kama hii sasa shida imeniletea. Kwa hivyo there's no way I can block you. Mamangu akaniambia mimi nakuanga mbaya, mimi sikuangi mbaya, mimi nakuanga mzuri, mnatritiangwa vizuri huku, kazi zenyu mnafanyanga kazi, kijana vitu zenye aliongea nikaona hata we umefidiwa na Waiguru, amekufeed, amekufeed, amekufeed. Juu vitu zingine pia unaongea ni za kimama, sio za ni vitu zenye mama yako ndo anafaa kuwa anaongea, sio wewe. Juu mambo ya kazi, time ya kazi inatokea wapi? Eh? Haya guys, mimi hii kitu nikaifikiria mara mbili, nikaenda nikaambia Kase, Kase, sasa either wewe na kushuku ama wafanyikazi sasa itabidi ni washuku, itabidi sasa ni nyinyi. Na juu sitaki kusema ati wewe juu ni brother yangu nitakuspare pia we na kuingiza kwa hiyo mix. Kuna mtu alichukua hii simu yangu na akablock kijana wa Waiguru kulingana na venye anasema, ama akammute. Kuna mtu kati ya wewe na wafanyikazi wenye wako, ama kuna mtu, na kama hakuna ni jini. Team Strong mwenye tulikuwa tunafanya kazi na yeye alienda vacation. Sawa. Naogopa yani sasa mimi naogopa kudhania mtu, lakini ndugu zangu, ebu muniambie nyinyi munaona shida ni nini? Juu mimi nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu sio mimi. Na guys, Mwenyezi Mungu kama ni kupunish huyu kijana wa Waiguru, atampunish kwa sababu ya kunidhania mimi na kuniekelea mimi. Na kama kuna malipo Mwenyezi Mungu atamulipa. 'Cause mimi ni innocent. Sasa ndugu zangu, nataka niwaulize, wataalamu, nataka niwaulize, ni jini alikuja akachukua hii namba yangu kunigonganisha? Yes, mi najua hapa kwa Waiguru kuna watu wananipiganga vita. Hiyo ninajua kabisa, najua napigangwa vita na kuna watu wanatakanga kunitoa hapa na ninajua. Sawa. Lakini sikuwahi tegemea kama mtu anaweza akatumia mbinu kama hiyo. Na mimi niliambia ndugu yangu, either wewe, juu sasa mumeniweka kwa ile position, sasa nitawashuku juu kama sio mimi, na yule anasema ni lazima mtu achukue aselect, kama sio nyinyi ni nani? Kuna dem another Thursday alikujanga na akaniomba simu yangu, akaniambia, "Mariam, can I have your phone?" Team Strong Muganda, nikampatia. Kitu yenye alifanya nayo sijui. Nikakuwa nikifikiria ama kuna namba alitumia na akaona wacha amute ama block hiyo namba yenye alitumia, na kwa bahati mbaya akablock namba ya kijana ya Waititu. Juu mimi sikuangi nimesave, nimewasave majina. Hata yeye jana aliona na akaona sikuangi nimesave mtu jina. Hiyo ni ya kwanza, na ilikuwa ni Thursday ingine. Haya, tukienda nikifikiria huyu mwenye sahii niko na yeye ni mgeni, ni mgeni kweli, hata sidhani kama anajua namba ya kijana ya Waititu unless ameambiwa na mtu afanye. Haya, narudi najiuliza ama Team Strong mwenye alienda aliamua kuniacha amenigonganisha na hawa watu, kwa sababu mi najua anitakangi, anatakanga niende alete mtu wao hapa wafanye kazi na yeye. Guys, sasa naanza kudhania watu, na hii dhana ni dhambi, ni vibaya kudhania watu. Nataka muniambie, kijana wa Waiguru ananiambia ati hii simu unaweza ukablock mtu na nikipiga iingie.
Sawa, mi najua simu yake ni ya bei, ni ya pesa nyingi, labda inaweza ikafanya hivyo, lakini mimi hiyo knowledge sijui. Mi najuanga ukiblock mtu, hata ukimpigia haiwezi ikakuja. Guys, nataka niwaulize. Ni nini kinaendelea? Ni jini? Ni mtu amenifanyia hivi? Na sababu ya mtu anifanyia hivi, ana nia gani? Ama shida ni gani? Mi already nishachukua uamuzi wangu guys. Unaona? Alafu jana, kuamkia jana, ujue Mungu husikia maombi na Mungu akitaka kutengeneza kitu, huwanga anakitengeneza. Sawa?